Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Jina langu ni Yasin Ngitu na maeneo haya ni Bonite hapa Moshi, na kama unavyoona hawa ni baadhi ya wafanyakazi wa kiwanda cha Bonite ambao wanamzungumzia Mengi kwa mazuri na namna alivyokuwa anaishi naye. Wanazungumza namna alivyotoa fursa kwa vijana na watu mbalimbali, namna alivyokuwa mtu wa watu na namna alivyokuwa akifanya nao sherehe.
Kwa jina naitwa Kola Asmani. Ni kwa kweli huu msiba Mheshimiwa Mengi ni msiba mmoja mkubwa sana wa taifa, na ni msiba ambao umetugusa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Mheshimiwa Mengi ni mtu ambaye jamii yote ambayo ilikuwa inamkubali na anakubalika na jamii yote kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu wote bila kujali ni mtu wa namna gani. Anajenga karibu na makundi yote, makundi ya walemavu, makundi ya watu ya wanamichezo, makundi ya watu wa kila aina. Kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo, lakini alikuwa anajichukulia kwamba ni mtu wa kawaida kama watu wengine vile. Kwa hiyo ni msiba mmoja mkubwa sana ambao tumeupata sisi kama Watanzania. Ni msiba mmoja mkubwa sana. Ninaweza nikasema kwamba Mheshimiwa Mengi amegusa maisha yetu kwa sababu ni mtu ambaye tunamtegemea kwa sisi watu wa viwango vya chini. Ni kwamba ajalishi kwamba ni kundi gani ambalo analolifuatilia. Kwa hiyo tumeguswa sana kwa sababu tayari hata ni mtu ambaye kasha hata dhamini hapa Moshi kwetu kuna mambo mengi sana. Ni kwa hiyo ni mtu ambaye amegusa maisha kwa ujumla.
Mimi kwa jina naitwa Arkadi Marasawe, mfanyakazi wa Bonite Bottlers. Kwa kweli msiba wa Dr. Mengi umesikitisha sana na umetokea kipindi kigumu sana, kipindi ambacho tulikuwa tukifanya kazi na tulikuwa hatujajipanga kama msiba ungetokea, lakini kwa sababu msiba umetokea katika kipindi ambacho kwanza hatujaamini katika moyo wetu kama msiba ungetokea, kwa sababu kila mara tulikuwa tukifanya kazi na kila mwaka tulikuwa na utaratibu wa kukutana na Bwana Mengi. Kila baada ya mwaka tunakutana naye, tunakula chakula cha jioni, wafanyakazi wote katika kampuni hii tunakaa naye, tunakula naye chakula. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana kuamini katika moyo wetu kama bosi wetu Reginald Mengi kweli ametutoka katika dunia hii. Kwa kweli Dr. Mengi amechangia maisha yangu makubwa sana, kwa sababu kwanza sio maisha yangu tu, ni maisha zaidi ya watu 10,000 ambao tunafanya kazi katika kampuni hii. Ni maisha ya watu wengi sana ambao tunafanya kazi katika kampuni hii ya Bonite. Kwa hiyo amechangia ni maisha yangu kuanzia nilivyoomba kazi hapa Bonite mpaka nilipofikia maisha sasa hivi, ni kwamba nafanya kazi na nategemea kazi hii kwa kufanya kazi hii ya Bonite, kufanyia kazi hii. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote nimeelekeza katika nguvu zote za Bonite hapa.
Mimi naitwa Noel, niko hapa kiwandani hapa upande wa gereji hapa. Tumesikitishwa sana na kifo cha mzee wetu. Ni safari ya wote. Kwa hiyo tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu, yote aliyofanya, aliyotenda, Mungu tu azidi kumbariki huko aliko. Mzee mimi amenigusa kwenye maisha yangu, kwa maana kwanza kabisa tukiangalia katika swala la ajira, wengi walikuwa wanapata ajira kutoka kwa mzee, walikuwa wanapata ushauri kutoka kwa mzee, ukizingatia misaada aliyokuwa anatoa. Kwa hiyo pia mimi imenigusa kiundani zaidi.
Naitwa Ramadhani Asmani, ni mkazi wa Arusha. Mimi namtambua Mzee Mengi kama ni mtu wa watu na nilikuwa nikimshuhudia katika sekta mbalimbali akitoa misaada kwa ndugu zetu walemavu. Huu msiba ni wetu, umetugusa sote. Tutamkumbuka kwa hilo na sidhani pengo lake nani wa kuliziba, ingawa yupo wa kuliziba, lakini bado hatujapata wa kuliziba. Kwa hivyo kwa ufupi tu mimi namtambua Bwana Mengi kama ni mtu wa watu na Mungu amlaze mahali pema peponi. Mzee Mengi kwanza ni mtu ambao katika historia yake alikuwa katika familia ya hali ya chini, na kwa namna alivyokuwa anaelezea historia yake ni namna gani unaweza ukaona kwamba kwa mwanadamu mdogo, wa mwanadamu hali ya chini ambao uko na maisha hali ya chini, ni namna gani unaweza ukapambana na kufika juu kama alivyofika yeye, kwa sababu hakukata tamaa mpaka pale alipokuwa amefikia.
Hata kabla hata sijaingia PP, mara nyingi sana nilikuwa ni vision power yangu, kwa sababu nilikuwa napenda sana vitu anavyofanya, kama alivyokuwa anasaidia watu mbalimbali. Nilikuwa inaniimpress sana. Sikubahatika kuonana naye live, lakini nilikuwa na sana sana kufuatilia kwenye vyombo vya habari, ila kwa hiyo Mungu amependa, basi siwezi kukutana naye tena, ila tabaki tu moyoni mwa kwa kuenzi vile alivyokuwa anafanya, kufanya kazi zaidi